Naam, ni Jumanne ya tarehe 16 ya mwezi Februari kwa mwaka 2021. Habari za wakati huu mtazamaji wa Clouds TV, naomba nikualike tuwe pamoja katika zile dakika 30 zilizosheheni habari zenye uchambuzi wa kina ndani yake kwa maana ya taarifa za alasiri. Tukianza na kubwa amazing, jicho la habari, lakini pia Master Tindwa katika upande wa michezo na burudani ambapo nitajiunga naye hapo baadaye. Niite Sofia Kesi na kusihi tuwe pamoja. Naam, basi bila kupoteza wakati tunaanza na taarifa kubwa ambayo tunasema ni kubwa amazing tuliokuandalia kwa siku ya leo. Popote walipo nyuki, tunajua kwamba unahitaji uwepo wa misitu na mimea, lakini pia ufugaji wa nyuki pamoja na kumpatia mfugaji pato la kutosha. Wadudu hawa husaidia katika kuhifadhi mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Jana tuliona na kufahamu umuhimu wa nyuki ambao uliwapelekea wananchi wa wilaya ya Urambo kukimbilia kudungwa na wadudu hao, lakini leo mtaalamu wa nyuki anaelezea maneno ama maeneo maalum ambayo unaweza wewe ukadungwa na nyuki pasipo kuleta madhara yoyote, lakini pia na namna ya kuweza kuchukua tahadhari. Taarifa zaidi basi na Idi Nidudu kutoka Tabora.
Katika zoezi hili la kujidungisha sumu ya nyuki, kwa mtu anayeanza ni vizuri akaanza angalau na nyuki mmoja, atakuwa anaendelea kuongeza idadi ya nyuki.
Kama ndiyo kwanza unatazama na kusikiliza, jana tuliishia faida ya kuumwa na nyuki ambao huishi kwa makundi katika mizinga, miamba na chini ya ardhi. Pia hufanya kazi kwa ushirikiano ili kujijenga na kuweka usalama wa kundi lao. Leo mtaalamu huyu wa nyuki Estaliko Rameki anaelekeza maeneo maalum ya kudungwa, na sio lazima mpaka uwe unaumwa. Unaweza kupata kwa ajili ya kuimarisha kinga za mwili.
Eneo la kwanza ni katika kidole hapa. Ukikunja kidole chako namna hii, hii sehemu hapa inapoishia huu mkunjo, ukibonyeza hapo utasikia kuna maumivu fulani unayasikia. Hapa ni sehemu ya moja nzuri sana ambayo imekwisha ainishwa kwamba ukijidungisha hapo utaipata sumu ya nyuki moja kwa moja. Eneo lingine ni nyuma hapa ya shingo, chini kidogo karibu na uti wa mgongo. Hapo unaweza kujidungisha sumu ya nyuki, lakini pia kwenye goti hapa chini, ukishika hapa chini utasikia kuna bonde fulani hapa kwenye goti hapa, kwenye bonde hili ni sehemu ambayo pia unaweza ukajidungisha sumu ya nyuki na ukaipata sumu ya nyuki moja kwa moja ikaingia kwenye mfumo wako wa damu na ukajikuta unapata manufaa.
Tumefahamu kwa upande wa kuimarisha kinga. Je, ukiwa unaumwa unatakiwa kudungwa na nyuki wangapi?
Baadhi ya magonjwa haya ambayo tunayaona sasa yanasikika kwamba yanahitaji mtu awe na kinga imara ya mwili, hasa kwa yule mtu ambaye kwa mfano ana tatizo la kukamaa, unaweza ukawa unapata idadi ya nyuki watano kwa siku, na baada kama ya siku 10 utaona lile tatizo linaanza kuondoka.
Na huu ndio ushauri wa mtaalamu Estaliko.
Nawashauri tu wananchi kwamba nyuki, usione shida nyuki kukudunga. Nyuki anapokudunga analeta manufaa kwenye mwili wako. Kwa hiyo usione tatizo la kudungwa na nyuki. Mara nyingi sana watu wengi wanaogopa na nyuki, akisikia nyuki anarusha huku huku na huku, lakini kama ukipata nafasi ya kudungwa na nyuki umeongeza kinga ya mwili wako.
Tumesikia na kuona. Angalizo langu, usijaribu kuusogelea mzinga ulio na nyuki kwa madai unatafuta kinga. Kitakachotokea usilaumu. Idi ni Dudu, Tabora.
Naam, ni Idi ni Dudu kutoka Tabora nakwambia usijipeleke kwenye mzinga ukataka kudungwa na nyuki, utatafuta ambacho ama kwa hakika huwezi kuelezea. Kwa hivyo chukua tahadhari, lakini pia kuangazia basi ni maeneo gani ambavyo mtaalamu ameweza kuainisha kwamba anaweza ukayatumia ama ukamtumia nyuki kukudunga ili kupata ile tiba ambayo ulikuwa unaitaka. Kwa hivyo usikimbilie kwenye mzinga tu moja kwa moja ukawachokoza nyuki wote, itakuwa hasara kwako. Tunahitimisha namna hiyo kubwa amazing, tuelekee kuangazia jicho la habari.
Karibu sasa tuweze kuangazia jicho la habari ambapo hii leo tunaanzia mkoani Tanga. Kijana maarufu Abdi, mkazi wa Kisosora Chumvini jijini Tanga, ni msanii wa nyimbo za Baikoko aliyepata ulemavu wa macho baada ya kumwagiwa pilipili ya macho na jirani yake. Amefunguka kwa kusimulia mkasa huo ulioathiri maisha yake na familia yake kwa ujumla. Kutoka mkoani Tanga, taarifa ya Zawadi Kika inaletwa hapa na Mbaruku Khan.
Tunapitia mambo mengi katika dunia, mengine ya kuumiza, lakini ukweli ni kwamba ukifaulu kupita jaribu unalopitia na kushinda, huwezi kubaki mkavu.
Nalia lia nalia oh, nikikumbuka ya nyuma. Nalia maarufu nalia oh, nikikumbuka ya nyuma. Wakati mtoto nacheza na wenzangu mitaani, dada yake Mwamadi.
Huyu ni msanii maarufu Abdi ambaye licha kipaji alichonacho sasa anasimulia mkasa uliomkuta akiwa na umri wa miaka 10 wakati anacheza na watoto wenzake.
Wakati mtoto nacheza na wenzangu mitaani, dada yake Mwamadi alikuja
Mtoto wa jirani alikuja na kummwagia pilipili machoni, hali iliyokatisha ndoto zake na kuanza safari mpya kuishi katika dunia ya giza, yaani pasipokuona.
mkononi mwake alichofumbata, alikuja kaka Severini nikashika mkononi mwake alichofumbata. Kwa jina naitwa Maarufu Abdi, mzao wa Kisosora Tanga, na mpaka sasa hivi nina ulemavu wa macho, na chanzo cha ulemavu huu wa macho haya ndio nayo, nafikiri ilikuwa na umri wa miaka 10. Ni ugomvi wa babangu mzazi na majirani zake baada ya kutengana na mamangu mzazi. Kwa kweli niliishi na baba mpaka nafikia umri huo wa miaka 10, nikawa napata kuona zile changamoto za ugomvi wao yeye na majirani, nazifahamu japo kwamba nilikuwa na upeo vizuri wa kiakili, lakini nilikuwa naona yale mazingira yanatokea. Basi kiukweli ilifikia hatua ya kwamba yule jirani kuja kumtamkia baba baada ya vurugu zao, tutaona
Mwanahamisi Juma ni mama wa kijana maarufu, anaeleza chanzo kikubwa cha mwanawe kushindwa kuona ni kutokana na migogoro ya kifamilia.
Alivyokuwa kwa baba yake waligombana na mwanamke mmoja hapo hapo jirani yake. Kugombana kugombana ndio kutoka wale watoto kama walipewa siwezi kujua. Ndio wamepewa hiyo pilipili wakashika mkononi wanacheza naye, baada ya kucheza naye wakamtia pilipili za machoni. Mimi nilikuwa hapa, nyumba yangu ni hii. Na yeye tulikuwa tumeshatengana, yuko huko kwake mji, lakini ni huu huu. Roho inasononeka, na nimefanya kazi mpaka Korogwe Mgombezi kote nimeingia, hospitali nimefika, lakini pia maendeleo yake sikuyapata.
Maarufu huyu ni mwanangu ambaye ni mke na ni mamake ni mke wangu. Nilimkuta huyu kijana bado mdogo, lakini baada ya muda ikawa akapatwa na haya matatizo ya macho kupitia kama alivyozungumza huyo mama yake, alimwagiwa pilipili ya macho.
Na hapa maarufu akawaomba Watanzania kumsaidia kwa hali na mali kuchochea kipaji chake cha uimbaji kwa kumwezesha vitendea kazi sambamba na ujasiriamali wake wa kukuza biashara yake ya kuuza karanga ili aweze kuyamudu maisha na malezi ya watoto wake watatu.
Nasema mimi nasema kwa Watanzania zaidi, ningewaomba wakanisaidia nikapata bendi yangu mwenyewe nikamiliki, au studio chomba hata rais wangu Baba Magufuli. Basi kwa wanaonisikia wanipatie tu mtaji, hata kama sio wa milioni 1, iwe 500,000 tu, ili mradi kwamba wale watoto wangu wanapotoka shule.
Maarufu kwa sasa anajishughulisha na utunzi wa nyimbo za Baikoko na kujizolea umaarufu wa kipofu mtunzi, mwimbaji na mpigaji ngoma. Unaweza msaidia kupitia nambari 0659 529 103.
Naam, basi ni kutoka Tanga kama ulivyoweza kusikia Kisosora, unaweza kumsaidia kumchangia kupitia 0659 529 103. Kijana huyu ambaye ni mtunzi mwenyewe amesema kwamba hapo hata shilingi 500,000 kama si milioni 1 basi inaweza kumtosha kusogeza maisha yake na kufanya biashara ili pia kuweza kuhudumia familia zake. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Wananchi wilayani Masasi mkoani Mtwara wametakiwa kujitolea katika kuchangia damu salama ili kuokoa wenye uhitaji wakiwemo wakina mama wajawazito na watoto na makundi mengine waliolazwa katika hospitali ya wilaya ya mkoa Maindo. Imeelezwa kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya maabara wilayani humo, ametaja kuwa na uhitaji mkubwa wa damu katika hospitali ya wilaya hiyo hasa kwa akina mama na watoto, na kwamba wanategemea kukusanya unit 50 za damu kulingana na mwitikio na idadi kubwa ya watu waliojitokeza kushiriki katika zoezi hilo. Sudi Jongo kutoka Masasi anatuarifu zaidi.
Azizi Mohamed ni katibu tawala wa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, akiwa katika chuo cha maendeleo ya wananchi Masasi FDC ambako zoezi maalum la uchangiaji wa damu limefanyika ikiambatana na michezo mbalimbali. Amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi ili kuokoa maisha ya wengine, huku mkuu wa chuo cha maendeleo ya wananchi Masasi Alfani Mshana akibainisha malengo ya kuanzisha bonanza hilo la michezo kuwa ili kupata wananchi wengi ambao watajitolea kuchangia damu kwa wengine.
Kutoa damu unajenga mazingira kutengeneza damu nyingine, lakini pia jua unawasaidia watu wengine ambao leo hawaamki. Wapo watu ambao hapa hata kufika watarajii kwa sababu ya afya zao. Kwa hiyo tegemeo langu kuwaona binadamu sisi sote, vijana sisi sote tulioko hapa, tunakuwa wepesi kwenda kupima afya zetu, lakini pia tunakuwa wepesi kuchangia damu kwa ajili ya afya za watu wengine.
Tunafahamu kuna ajali nyingi zinatokea, lakini kuna wagonjwa wengi, lakini kuna akina mama ambao kwa namna moja au mbili wao ni wahanga wakubwa kwenye tatizo la damu.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza kwa ajili ya kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wengine wilayani humo wakaeleza namna walivyohamasika na zoezi hilo.
Nimehamasika kutoa damu kwa sababu kwanza niokoe uhai wa watu wengine, kwa sababu mimi ninavyochangia damu itamsaidia mtu mwingine mjamzito au mtu kapata ajali maybe, unajua.
Nimeamua kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa wanaosumbuliwa na matatizo ya damu mahospitalini.
Shabani Isa ni mtaalamu wa masuala ya maabara kutoka katika hospitali ya wilaya ya Masasi Mkomaindo, akaeleza hali ya mahudhurio ya uchangiaji wa damu kutoka kwa wananchi, huku akitoa wito kwa vijana kujitokeza kwa wingi kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wenye uhitaji.
Tuna uhitaji mkubwa wa damu sana katika hospitali yetu, hasa hasa kwa watoto wadogo na wamama wajawazito. Na kwa zoezi letu tunatarajia au tunakuwa na mategemeo ya kupata uniti za damu zisizopungua 50. Kwa hiyo kwa uhitaji wetu huo na kwa mahudhurio kadri yanavyoendelea, tuna hakika tunaweza tukafikia lengo la kupata uniti za damu 50 kwa leo.
Zoezi hilo lililohusisha michezo mbalimbali ikiwemo mashindano ya kukuna nazi, kukamata kuku na mashindano ya mpira wa pete na mpira wa miguu, ambapo wananchi wengi wanatajwa kujitokeza kuchangia damu wilayani humo. Mimi ni Sudi Jongo wa Clouds TV.
Na baada ya kuangazia taarifa ya Sudi Jongo, na sasa tuelekee Iringa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amekerwa na kasi ndogo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na halmashauri ya wilaya ya Kilolo, huku akibaini uwepo wa mianya ya ubadhirifu wa fedha za serikali zinazotokana na makusanyo ya kodi mbalimbali. Taarifa ya Agustino Kihombo kutoka Iringa ina ufafanuzi zaidi.
Akiwa katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo, mkuu huyo wa mkoa wa Iringa Ally Hapi ametembelea na kukagua ujenzi wa mradi wa soko linalojengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri hiyo ambalo linatajwa kuwa ujenzi wake ulianza miaka 6 iliyopita na kushindwa kukamilika, hali inayotajwa ni kutokana na ufujaji wa fedha.
Hapa hela zinaliwa, hela zinakusanywa nyingi, zinaliwa, zinaliwa mbichi. Kwa hiyo sijaridhika na huo ucheleweshwaji huo. Nakusanya mapato vizuri, kwenda pesa kwenye maendeleo. Na hii challenge nilikwambia mkurugenzi, siku ya kwanza nakutana na wewe Mkuruhe, ugonjwa ambao halmashauri hii inaumwa ni ugonjwa wa kutokutoa pesa kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Ndio ugonjwa wa hii halmashauri.
Hali hiyo imeonyesha kumkera mkuu huyo wa mkoa, hivyo ametoa muda wa wiki 3 kwa halmashauri ya wilaya ya Kilolo kukamilisha ujenzi huo ili biashara zianze kufanyika katika soko hilo, huku akiagiza TAKUKURU kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuwakamata baadhi ya watendaji wa halmashauri hiyo wanaodaiwa kufuja fedha za serikali.
Tunataka Kilolo iperform, imove. Haiwezi kumove kama soko tunajenga kwa miaka 6. Haiwezi kumove, ina move vipi? Haiwezi kumove. Mkuu wa mkoa anakuja kwenye soko mara 3, kasoko kadogo tu haka, tukiwapa mradi mkubwa. Soko hili leo limekwisha kukamilika, na mimi natoa wiki hizo hizo mbili nije nikute hapa soko limeanza kufanya kazi. Tena mimi nawaongezea moja, wale wote waliokula pesa mbichi, kuna milioni zaidi ya 240 na ngapi? 200 na ngapi? 234 zimeliwa mbichi. Kuna milioni nyingine ngapi zitoka benki zile? 20 na ngapi za vikundi vya vijana? Milioni 29. Nataka kila aliyehusika, kama ni mtumishi, asimame kazi.
Laini Kamentu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo na Fuja Ngalo ni kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hiyo, wanaeleza namna wanavyoshughulikia changamoto hiyo.
Tunafanya utaratibu sasa kuwapeleka nani.
TAKUKURU yuko wapi? Wameshaenda mahakamani.
Sasa hivi chunguzi bado zinaendelea, kwa hiyo zikikamilika tutafikishwa mahakamani kwa sababu investigation process. Kwa hiyo tunaendelea.
Uchunguzi gani unaendelea? Tuna saini zao, wamechukua pesa kinyume cha utaratibu, nyaraka zipo. Kuna uchunguzi gani unaofanyika miezi mitatu?
Ni kwamba utaratibu ni kwamba tukishakamilisha uchunguzi, jalada kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka, afu anatoa kibali cha kuwafikisha mahakamani.
Alifuatilia.
Akiwa katika ziara hiyo, Hapi ametembelea na kukagua maendeleo ya utoaji wa huduma katika hospitali mpya ya wilaya, huku akipongeza jitihada zinazofanywa katika kuwahudumia wananchi. Hii ni Clouds TV kutoka wilayani Kilolo mkoani Iringa. Mimi ni Agustino Kihombo.
Kihombo kutoka Iringa kwa undani wa taarifa hiyo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Songwe imewafikisha mahakamani watumishi wa umma wawili katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Mbozi kwa makosa ya wizi wa fedha za umma zaidi ya shilingi milioni 10 za makusanyo ya ushuru wa halmashauri almaarufu kama fedha mbichi. Huyu hapa ni Haika Ryan Sanga kutoka Songwe anaeleza zaidi.
Watumishi hao ambao ni watendaji wa kata wamewajibishwa kutenda kosa hilo kwa nyakati tofauti kinyume na kifungu cha 270 cha kanuni ya adhabu sura namba 16 ya mwaka 2019 kinachoeleza kuwa iwapo mkosaji ni mtumishi wa serikali na kilichoibiwa ni mali ya jamhuri au kilikuja kumilikiwa na mkosaji huyo kutokana na ajira yake na akipatikana hatia atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha miaka 18. Watuhumiwa hao ni Jensen Jelas Shitindi mwenye umri wa miaka 48 ambaye amefunguliwa kesi ya jinai namba 32 ya mwaka 2021 na Shadrack Joseph Mgara mwenye umri wa miaka 47 ambaye amefunguliwa kesi namba 33 ya mwaka 2021 na kwamba kesi zote zimefunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya Mbozi mbele ya hakimu mkazi Vitalis Changwe. Kesi hizo zimesimamiwa na waendesha mashtaka wawili wa TAKUKURU mkoa wa Songwe, ambapo mwendesha mashtaka Emmanuel Ndembeka amesema kuwa kati ya mwaka 2015 na 20 mshtakiwa Jensen Shitindi pasipokuwa na uhalali wowote kwa wadhifa wa afisa mtendaji wa kijiji cha Mlangali pasi na shaka aliiba fedha kiasi cha shilingi milioni 2,451,096 ambayo ni mali ya halmashauri. Mwendesha mashtaka Bisamona Mapunda amesema kuwa mshtakiwa Shadrack Mgara kwa tarehe tofauti kati ya mwaka 2017 na 20 pasipokuwa na uhalali wowote akiwa afisa mtendaji wa kijiji cha Hatelele aliiba fedha kiasi cha shilingi milioni 7,981,986 na senti 10 ambayo ni mali ya halmashauri. Watuhumiwa wote wawili wamekana mashtaka hayo, ambapo kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 2 Machi 2021 zitakapotajwa tena, na watuhumiwa wote wamerudishwa rumande baada ya kushindwa kukidhi masharti ya dhamana. Katika mahojiano na CLOUDSMEDIA, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Emmanuel Ndembeka amesema washtakiwa wote wana kesi ya kujibu na kwamba vielelezo vya ushahidi vya awali vimekamilika.
Kesi zote mbili zimehusu watumishi wawili wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwa nyadhifa ya afisa mtendaji wa vijiji. Mtuhumiwa huyu amekwenda rumande baada ya kuwa ameshindwa kukidhi masharti ya dhamana ambayo alipewa na Mheshimiwa Hakimu Changwe. Mtuhumiwa kuiba fedha za umma ambazo ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi.
Kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, naitwa Haika Raymond Sanga wa Clouds TV.
Naam, shukran Haika Raymond Sanga kutoka Songwe. Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel Tanzania kushirikiana na soko la hisa la Dar es Salaam DSE limezindua huduma inayowapa nafasi wateja kufungua akaunti zao za biashara, kununua na kuuza hisa. Taarifa zaidi na Nasibu Mkomwa.
Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa takriban Watanzania milioni 25 wanatumia huduma za simu hapa nchini, jambo linalorahisisha sekta ya mawasiliano ikiwemo kutuma na kupokea fedha kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kutokana na hilo, soko la hisa la Dar es Salaam DSE kwa kushirikiana na kampuni ya simu za mkononi ya Airtel imezindua huduma inayowapa nafasi wateja kufungua akaunti zao za biashara ili kununua na kuuza hisa. Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya biashara DSE Ibrahimu Mshindo amesema huduma hiyo ni hatua kubwa katika maendeleo ya tasnia za kifedha.
Kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya maendeleo ya nchi na matumizi ya huduma za kifedha katika nchi. Kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya maendeleo ya nchi na ufanisi wa sekta ya fedha katika nchi.
Isaac Nchunda ni mkurugenzi wa Airtel ambaye amesema mpango huo utakuza uchumi kupitia simu za mkononi.
Ambaye ana simu anaweza kafanya manunuzi haya sasa ya hisa. Tumerahisisha zaidi huduma, tuko karibu nawe popote ulipo, ndugu Mtanzania.
Tayari DSE imekuwa ikishirikiana na taasisi zingine katika biashara ya uwekezaji wa hisa, lakini haya ndio matarajio ya ushirikiano kati ya DSE na Airtel Tanzania.
Naamini kabisa tutatoka katika kiwango kilichopo sasa ambayo ni chini ya 1% kwenda zaidi na pia kutumia platformu hii kwa ajili ya utoaji wa elimu ndogo ndogo. Hisa ni nini?
Tumekuwepo katika biashara kwa muda mrefu, tunawekeza zaidi katika mawakala na kadhalika, lakini unavyomwezesha mteja kupata huduma kwa urahisi zaidi na kufanya manunuzi kwa mfano ya hisa.
Na katika hatua nyingine, benki ya NMB imekabidhi msaada wa madawati 50 pamoja na meza 50 kwa shule ya sekondari Getanus iliyoko wilayani Hanang mkoani Manyara. Akipokea msaada huo, mkuu wa wilaya Hanang Garibu Lingo amewataka wanafunzi kwenye shule hiyo kusoma kwa bidii kwa sababu taasisi hiyo ya fedha tayari imeweka mazingira bora.
Hakikisheni mnalipa wote. Kwa kuwa nimeshiriki mkuu wa wilaya, halitakuwa kwa Getemwas tu, litakuwa la wilaya nzima.
Naam, basi baada ya kuweza kuangazia taarifa hiyo inatupa fursa ya kuhitimisha jicho la habari na kupata wasaa wa kwenda kuangazia yale yote ambayo yameweza kujiri katika viwanja vya michezo na burudani hii leo. Naam, ni wakati wa kuangazia yaliyojiri katika wasaa wa michezo na burudani, na kama ilivyoada niko na Master Tindwa, kocha mchezaji. Master, karibu, natumai uko mzima wa afya na tumeanza wiki vizuri. Jana ulikuwa na Jacqueline Kombe, leo niko na wewe. Tuzungumzie ya michezo ambapo tunaelezwa kwamba Ngorongoro Heroes tayari kabisa kuwavaa Ghana Under 20 usiku wa leo.
Ya, hii ni michuano ya AFCON.
Yep.
Nazungumzia michuano ya mataifa Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 na michuano hii inafanyika kule Mauritania. Imeanza takriban tangia juzi.
Yeah.
Tumeshuhudia katika mchezo wa ufunguzi timu ya taifa ya Cameroon wakicheza na wenyeji Mauritania na Cameroon kuchomoza na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo leo ni zamu yetu Tanzania, tunacheza dhidi ya timu ya taifa ya Ghana. Mchezo huu utafanyika saa 1 kamili kwa saa za hapa Tanzania, na ni moja ya mchezo mgumu sana kwa upande wetu. Sababu kubwa, kwanza Tanzania sisi ni mara ya kwanza tunaingia katika michuano hii katika umri wa under 20.
Yep. Yeah.
Lakini Ghana wenzetu wamekuwa ndio michuano yao kama barazani kwao, na michuano hii inaleta tija sana kwa mataifa kule Afrika Magharibi na pengine kaskazini, na ndio maana kila mwaka wanafanya vizuri. Sababu kubwa, kwanza wanapata fursa ya kucheza World Cup, kwa sababu ukifika hatua nusu finali timu zile zote nne zinaingia World Cup moja kwa moja. Hii ndio qualification yake ya World Cup. Ni kingine, kuna mawakala wengi sana kutoka katika nchi za bara la Ulaya wanakuja kuangalia wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 kutoka Afrika kwa ajili ya kwenda kuwatumia katika academy pamoja na vilabu mbalimbali kwenda kuwauza kule. Kwa hiyo muda mwingi wanakuja huko. Lakini kingine, ukiangalia wachezaji wengi sana ambao wanatamba Ulaya, Watu wanaangalia CV yako, umeanzia wapi, umecheza timu za taifa katika level gani. Wakikuona umeanza under 17, under 20, baadaye ukaja under 23 na senior team, wanakuona kweli umepita katika madaraja na umelelewa kimsingi. Kwa hiyo wenzetu ndio maana kila mwaka wanashiriki na wanafanya vizuri.
Yeah.
Kwa Tanzania sisi ni mara ya kwanza naona tutatoa au kama mwanya au kama tumefunguliwa dunia kuonesha ulimwengu kwamba kuna vipaji pia.
Kuonyesha.
Pengine nao tutapata wachezaji wengine hawa kina Samatta kina Msuva wengi waende barani Ulaya kwa ajili ya malisho bora ya mchezo huu wa soka.
Yeah.
Kwa hiyo mchezo wa leo ni muhimu. Wenzetu wa Ghana ni wazuri sana kwa sababu ni wanashiriki mara nyingi. Kwa hiyo matokeo tutakayopata ni tokeo la kwanza tunataka tushinde. Tukishindwa tutashindwaje? Lakini mchezo ujao tutacheza na Gambia na tutamaliza na Morocco kwa sababu tupo kundi moja.
Lakini maandalizi yako vizuri na maana vijana walikuwa vizuri na kila kitu.
Maandalizi of course, maandalizi yapo vizuri. Tumecheza juzi juzi hapa michuano ya CECAFA, tumefika finali, tumefunga mchezo finali na Uganda. Na sisi ndio tumequalify Uganda na Tanzania kutoka ukanda wetu.
Yes.
Kwa hiyo maandalizi yapo bora, yapo vizuri na wachezaji waliokuja bila shaka hatuna excuse katika masuala ya uandalizi, na tuangalie uwanjani itakuwaje katika mchezo huu wa leo usiku.
Haya basi, tukiachana na ya Ngorongoro Heroes, tunaambiwa EPL nayo mwendo mdundo. Chelsea bwana imetinga top 4. Hii imekaa kaa vipi?
EPL sasa hivi inaonekana farasi mmoja ana mbio sana. Namzungumzia Man City na Guardiola wake, ana mbio sana. Lakini Manchester United ambaye pengine watu walimpa nafasi naye anasuasua. Kuna timu zingine ambazo zinaingia na kutoka. Lakini mwenendo wa Chelsea tangia aje kocha Thomas Tuchel kidogo unaonekana kuridhisha kwa sababu hajapoteza mchezo na akipata matokeo mfululizo. Jana amepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Newcastle katika uwanja wa Stamford Bridge pale London na kusogea kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4 katika msimamo huu wa EPL. Lakini pia Chelsea ushindi wa jana umemsababisha arudi katika top 4 huku akimuondoa Liverpool ambaye alikuwa nafasi ya 4. Na Liverpool amedondoka katika nafasi ya 6 akiwa na alama zake 40. Sababu West Ham naye pia jana alishinda mabao 3-0 dhidi ya Sheffield naye kufikisha alama 42. Kwa hiyo nafasi ya kwanza Man City akifuatiwa na Manchester United, Leicester City nafasi ya 3, Chelsea nafasi ya 4, nafasi ya 5 imeshikwa na West Ham, huku Liverpool akisalia katika nafasi ya 4, ya 6.
Okay.
Na Everton anashika nafasi ya 7, ana viporo viwili, ana michezo miwili viporo, ana pointi 38.
Okay.
Endapo atashinda michezo hii mmoja na akisare mchezo mmoja, I mean ana pointi 37. Akishinda na kusare means atampita Liverpool na Liverpool atakuwa katika nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya kule England. Ligi ya mwaka huu tayari farasi mmoja ameshaonyesha kwamba huenda, nazungumzia Man City pamoja bado mapema, lakini katika nafasi nyingine zilizosalia bado hajulikana nani atakuwa top 4, nani atakuwa nje ya top 4, kwa sababu England kuna mapigano matatu kama si manne.
Yeah.
Pigano la kwanza kuenea ubingwa, ukosa ubingwa uingie top 4, ukosa top 4 at least ucheze katika Ulaya, lakini pia kuna vita nyingine ya kutoshuka daraja huko. Kwa hiyo tunaona ligi kuu ya England mwaka huu ni moto na bado mpaka sasa kitendawili moja kwa moja kijatatuliwa nani atakuwa bingwa katika msimu huu.
Iko mwendo mdundo tu. Nani atakuwa bingwa? Kwa hiyo tusubiri kuendelea kuona michezo ambayo inaendelea ama itakayofuata, tutaweza kuibaini na kujua zaidi.
Yeah, of course. Kesho nani kinara wa ligi hiyo Man City ana kiporo. Kesho akishinda dhidi ya Everton atakuwa na alama 55, itakuwa alama 10 tofauti na nashika nafasi ya pili ambayo ni Manchester United.
Sawa.
Lakini Everton akishinda atakuwa na pointi 40 sawa na Liverpool. Na mechi ijayo ya ligi kuu baada ya hii Everton atacheza na Liverpool. Kwa hiyo mechi hiyo nadhani watauana, hawa ni wapinzani wa mji mmoja.
Tusubiri tuone.
Watauana watu nani atampita mwenzake.
Tutasubiri kuangalia viwanja vinasema nini. Bwana Serena kama ilivyo kawaida yake, Serena Williams huwa anapata nafasi za kipekee, anasonga mbele kwa uzuri, anatinga nusu fainali za kutosha, lakini baadaye mambo yanabadilika. Tuzungumzie kutinga nusu fainali ya Australian Open.
Na hii ni nusu finali ya 40 katika Grand Slam. Ni nusu finali yake ya 40.
Anazitinga tu hizo.
Anatinga 40 na nusu finali 40 ameingia nusu finali baada ya kucheza katika kiwango bora kabisa, na mwenyewe amekiri kabisa katika miaka hii ya karibuni hajacheza kiwango bora kama alivyocheza dhidi ya Ashleigh Barty.
Yeah. Okay.
Ashleigh Barty ni mmoja wa wachezaji ambao walipewa nafasi ya kutoa taji hili la Australia Open 2021, na Serena Williams kama nilivyokuambia, akifika finali, nusu finali kidogo anayumba kutokana tangia toke kujifungua hajapata taji lingine, na kwa sasa anaenda kukutana na Naomi Osaka ambaye pia naye amemfunga Asia Wehu.
Anapata changamoto.
Kuna mtu mmoja Asia Wehu kutoka kule Taiwan amefunga na wameingia nusu finali.
Weho. Majina.
Kwa hiyo wanakutana Serena Williams pamoja na Naomi Osaka.
Na wewe.
Naomi Osaka ni Mjapani huyu, na hii sasa inafufua vita vyao.
Yeah.
Hawa walikutana katika mchezo wa fainali mwaka 2019, fainali ya Australia Open, na Naomi Osaka alimfunga Serena Williams. Serena alimlaumu sana umpire wa ule mchezo, anaitwa Ramos.
Ni referee tuseme kwa lugha nyingine ni referee kule ni umpire. Alimlaumu sana, anasema kwamba ni mwizi, alikuwa anamwibia, yaani anampendelea huyu kusudi Serena asirini. Ikatoka, ilikuwa nini kubwa sana. Kwa hiyo wanakutana tena baada ya ile. Kwa hiyo mchezo wa nusu finali huu ndio itakuwa finali yenyewe. Yaani finali kabla ya finali.
Ya nani? Okay.
Nusu finali itakuwa kama finali kwa sababu anayeshinda hapa anapewa nafasi ya kwenda kuchukua taji, lakini vita ya hawa wawili kwa kweli ni Alhamisi inapigwa.
Ni ngumu. Lakini pia ngumu.
Yes, na finali inapigwa Jumamosi ya wanawake, Jumapili ya wanaume, lakini nusu finali inapigwa Alhamisi. Tutaona mchezo kati ya huyu Naomi Osaka kama unavyomuona hapo na mwanadada Serena Williams. Serena Williams umri umekwenda na nataka amalizie vizuri, kwa hiyo of course aweke rekodi.
Serena Williams. Na nataka kuweka rekodi. Kwa hivyo tuone.
Akipata Grand Slam moja tu naona atatulia.
Atatulia.
Yes, of course.
Basi Master, nikushukuru sana kwa undani wa taarifa hizo za michezo kwa siku ya leo. Niseme asante kwa kuendelea pia kufuatilia taarifa za alasiri, wewe ambaye umeweza kuwa nasi kwa kipindi chote cha dakika takriban 30 kuweza kujua yale ambayo tumeweza kuandalia. Shukrani kwa timu yangu nzima, Asia Matona, Hussein Mihayo, Salum Mwenye Mkuu, Master Tindwa kocha mchezaji. Mimi ni Sofia Kesi, sina la ziada. Kesho pia ni siku, tuombe majaliwa Mwenyezi Mungu utakuwa pamoja.